Ndugu zangu waandishi wa habari, eneo la mwisho ambalo nataka nizungumze na nyie ni kuhusu hamasa. Tumezoea kwenye mechi zetu za Young Africans tunampa mchezaji heshima ya hiyo mechi, na safari hii dhidi ya Mamelodi Sundowns tumeendelea utaratibu huo huo, sio kama tumeacha, yaani tumeendelea. Baada ya Profesa Wabori Pacome Zouzoua kukiwasha kwenye siku yake na timu ikafanikiwa kwenda robo fainali, na mechi hii pia tumempa mchezaji huyo. Mchezaji sitamsema leo, simsemi leo, tumemhifadhi kwanza. Uzinduzi wa hamasa huyo mchezaji utakuja next week, tutakuja kuwatangazia ni nani na shughuli zake zinafanyika, mtoko wake unakwenda vipi pale Benjamin Mkapa. Lakini kwa wiki hii kuanzia leo kuelekea siku ya Jumatatu tunaanza hamasa ya mguu kwa mguu, tawi kwa tawi. Nimetoka kuambia hii ni mechi ambayo tunaamini wanayanga tunaweza kuiamua. Kwa hiyo viongozi tumedhamiria na tumeamua kutoka leo tutakuwa tunatembelea matawi yetu mengi kadri tutakapojaliwa, kuzungumza nao na kuwaeleza umuhimu wa hii ushindi wa hii mechi. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, yako mahala tutawaita na yako matawi tutakwenda wenyewe kuzungumza na wanachama wetu wenyewe. Kwa kuanzia leo tunakwenda tuna tawi Kariakoo hapa gerezani hapo, tutatoka wote tutakwenda pale kwa kuanzia. Lakini hii hamasa ya safari hii tumeifanya tofauti kidogo. Kwanza wenye jambo lao waelewe umuhimu wa hii mechi. Yaani hawa wanayanga wenyewe kwenye matawi, mwenyekiti, katibu na wajumbe wake na mweka hazina na wanachama wao waelewe A to Z umuhimu wa hii mechi. Baada ya hapo tutakuja na hamasa nyingine wiki ijayo. Lakini kwa leo mpaka kufika Jumapili tutakuwa tunatembelea matawi yetu. Kwa hiyo wanayanga ambao mnanisikiliza, mko Dar es Salaam, wenye vitu wa matawi, namba yangu ipo, mnaweza mkaja pia Instagram mkamtumia message au mkamtumia message Jimmy Kindoki, Jecha yupo hapa, au mkurugenzi wetu Ibrahim, mkamwambia tunaomba mje tuzungumze kwenye tawi letu hapa na hapa, tupange mipango yetu ya kumchinja Mamelodi hapa kwenye tawi letu. Tutafika sisi, iwe ni Kariakoo, Mbagala, Mbande, wapi, tutakufikia. Tuzungumze kwanza wanayanga kuelekea jambo letu la Jumamosi. Iliyotolewa ni kauli ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, mzee wetu Damas Ndumbaro, na kauli ya wizara ni maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Maelekezo hayo yakishuka kwenye wizara, kwetu tunakwenda kwenye utekelezaji. Sisi kama stakeholders wa football, inachotuelekeza wizara, sisi hatuna room ya kuweka comment au opinion yetu, tunakwenda kwenye utekelezaji. Na ndio maana mwanzo nikawaambia ushindi wa Yanga sio ushindi wenye sifa kwa club peke yake, ni ushindi wenye sifa na kwa taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Tutaiheshimisha nchi yetu tukimfunga Mamelodi, tutamheshimisha rais wetu, tutamheshimisha pia na waziri wetu, tutaiheshimisha pia na ligi yetu. Kwa sisi hatuna maoni, bali tunakwenda kwenye utekelezaji. End of the story. Ameuliza kwamba mzunguko ni bure, kigezo gani nakitumia? Kigezo ni bure. Yes. Kuna idadi kule mzunguko, ukijumlisha mzunguko na jukwaa la machungwa, jumla wanaingia watu 48,000. Hiyo ndio idadi ya watu ambao wanatakiwa waingie bure siku hiyo. Kwa ukubwa wa mechi hii, watu wengi wanataka kuja kuiona, lakini nafasi ni watu 48. Kwa sisi kama uongozi, cha kwanza namba moja ni kuhakikisha tunafungua milango mapema, Watanzania wawahi kuja Benjamin Mkapa. Wale ambao wapo kwenye funga, utaratibu wa iftari tumeuandaa kule mule ndani. Elewa vizuri eh? Hakuna kigezo chochote zaidi mtu kuwa hai, afya njema, kuja Benjamin Mkapa kuishuhudia Yanga. Yaani wewe ukijijua ni Mtanzania, unaitakia mema nchi yako, unaitakia mema maendeleo ya mpira wa miguu ya nchi hii, unaitakia mema Yanga, una afya njema, Njoo Benjamin Mkapa. Hakuna timu imemaster mambo ya ulinzi sasa hivi kama Yanga pale. Mliona mechi yetu na Medeama tulitangaza free. Hapakuwa na purukushani yote. Tuliweka ulinzi safi, watu wakaingia safi, hakuna kusukumana. Kwa na hii tumeiandaa hivyo hivyo kwenye high level kabisa ya usalama. Watu watakuja mapema, wataingia pakishajaa. Tutawatangazia Watanzania, jamani, sasa uwanja umeshajaa, wengine bakini majumbani, tuongeze dua kwa ajili ya hili jambo linaloendelea. Kwa hiyo kigezo namba moja, mtu awe hai, awe na afya njema, tunamkaribisha Benjamin Mkapa. Taarifa ya awali ya majeraha ya Pacome nilikwambia alipata shida ya goti. Umeelewa? Yaani hata hizi ripoti za daktari before huja kwenda kudeclare kwamba atakuwa nje muda gani, kwanza una identify tatizo. Alafu mnakwenda sasa kwenye process ya pili ya kuangalia matibabu yake. Yaani zile option za kumtibu ziko vipi. Anaweza akawahi au anaweza asiwahi kwa muda ambao daktari anautaka. Kwa wakati tunaingia kwenye phase hiyo, ndio call up ya national team ikaja. Daktari wetu akawasiliana na mtendaji mkuu, tukawasiliana Ivory Coast. Huyu mchezaji, alafu kwanza Pacome kuitwa national team ya Ivory Coast mmenyamaza. Nilisahau bwana. Pindike AFCON inapigwa tunawaambia hawa wana miss kitu. Japo wanashinda hawa kuna kitu wanakikosa. Mkanijia juu mapanga hivi. Wewe hujui mpira wewe. Huyo. Na tumwambia huyu mtu ana shida lakini wamesema aje. Pacome aje hivyo hivyo. Yaani tungewaambia Pacome mguu mmoja upo, aje hivyo hivyo tampa mwingine huku. Wametuambia bwana huyu bwana aje huku, pia tuna madaktari wetu watamtazama. Ni very positive kaka. Yaani ukiona mchezaji, nyie mmemwona Mohamed Salah alivyokuwa treatment yake. Yaani hiyo level inakuonyesha kwamba huyu mtu ni muhimu kiasi gani na mipango ya kocha anamhitaji wa kiasi gani. Kwa hiyo anataka naye akajiridhishe na wao waweke effort yao pale. Sio, unaelewa ndugu yangu kwaje eh? Kwa taarifa ya awali ilituambia amepata shida kwenye goti. Wakati tukienda kwenye matibabu yake kujua atakaa nje kwa muda gani, akaitwa na national team. Kwa sasa hivi communication yetu na national team itahusu majeraha. Watuambia wao. Eh bwana, tumempatia tiba hii na hii na hii, huyu mtu yuko ready kuendelea. Hii na hii na hii, huyu mtu atakuwa nje kwa wiki 1, 2, 3, 4 itakavyoandikwa. Kwa hiyo sisi tunasubiri sasa hivi kutoka kwao. Usiwe na wasiwasi bwana Ukwaju. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kama shida yako bleach, Azizi bleach ipo. Lugano ameuliza kwa ambao hamjasikia. Amesema mara nyingi mechi za Yanga hazina utaratibu mzuri kwenye VIP. Hivi Lugano, mara mwisho kaa VIP lini? Waandishi sasa hivi si mnakaa VIP C hapa juu hapa? Si ndio? Mmetoka hapa kwenye VIP A au ninakosea? Si mmetoka VIP A mmekuja VIP C hapa juu hapa, si ndio? Yes, maana yake shekhe, unaposema eneo la waandishi kuingilia, waandishi kweli wana changamoto ya VIP A zamani, si ndio bwana? Mashabiki wakawa ticket wanakaa pia eneo la waandishi. Lakini sasa hivi serikali pale imetujengea waandishi eneo zuri zaidi, tuko very comfortable. Na hata mshabiki akija tu akishaona zile mbao meza hapo anakaa waandishi kwa ajili ya shughuli zao. Mmeshapata shida pale ndugu zangu ni VIP pale mnapokaa waandishi sasa hivi. Kuna shida pale? Pale kwa waandishi wanapokaa? Hiyo kwa kweli sijapata hiyo taarifa. Sawa. Kama wanakuja wageni pale kwenye eneo lile, na hiyo taarifa tumetupatia hapa kwenye press, tutalifanyia kazi kama wanakuja. Lakini kwa jinsi palivyojengwa pale na tulivyokuwa tunaendelea, hatujaona hata mtu mmoja akiingia kwenye lile eneo. Utaratibu mwingine tumetangaza vizuri, Lugano, wewe unanisikiliza. VIP zote tumetangaza bei zake hapa. VIP zote tumetangaza bei. Unanisikia vizuri? VIP yetu tumesema 30,000, B 20, C tumesema 10,000. Bure ni eneo la mzunguko na machungwa kule. Kwa hiyo VIP ukitaka kwenda mzunguko, si kuna bei zimewekwa jamani zile. Sasa kama uwanja wa Mkapa hujui Lugano.
Inawezekana shida sio nyingi, inawezekana ni wale ambao wanasimamia maeneo.
Hapana.
Inawezekana anachukua cha juu alafu anapeleka watu
Hapana, hapana, hapana. Sio sahihi. Sio sahihi bwana. Hiyo sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Na mimi nikushauri bwana Lugano, ukiwa unakwenda uwanjani huwa si una rekodi ya matukio, angalau tusaidie na watu wa usalama waweze. Lakini kwa hivi tu kusadikika sidhani kama ni sahihi. Hakuna tukio kama hilo bwana. Okay. Ameuliza kuhusu official wa mechi, kwa maana waamuzi, match commissioner, general coordinator na wengine wanawasili lini na wanatoka nchi gani. Mwamuzi wa hii mechi yetu Dada yangu Sada anatoka Egypt na wasaidizi wake wengine pale. Wengine nimesahau mataifa yao, lakini waamuzi wa mechi hii wanatoka Egypt na wasaidizi wao pale. Wao wanaingia nchini wiki inayofuatia. Taratibu za robo finali, hapa kidogo niwape sana elimu. Taratibu za robo finali zipo tofauti na taratibu za group stage. Group stage, timu mwenyeji kikanuni unatakiwa ugharamie pia na mechi official wanaokuja kwenye mechi yako. Ukifika kwenye quarter final, jukumu larudi kwa CAF. Wao ndio wanawatumia ticket, wanawatumia accommodation za wote hao wanaokuja. Alafu club ile gharama wanakwenda kuilipa mwisho wa mashindano kwa kulipa hiyo gharama. Kwa hiyo kwa sasa hivi tungekuwa tunafanya si logistics za ticket, ningekwambia wanakuja lini. Kwa hiyo jambo limerudi kwa CAF, wao ndio wana align na mechi official kwa ajili ya kuja kwenye huo mchezo. Kwa hiyo wiki ijayo ndio guarantee watafika. Lakini sasa lini bado tupata taarifa, kwa sababu mawasiliano ni ya CAF na wao kuhusu alignment zao za safari.